Mtoto huyu anaitwa Mganga Kablu. Mtoto wa jana, sisi wale wa 90 90 na 200 haisiendani.
Mangi, habari yako?
Salama, sijui nawe.
Salama za masiku.
Mimi nashukuru, sijui nawe.
Salama.
Haya, habari za huko?
Uko kwema tu.
Ulifika lini maeneo?
Ah, niliingia tu jana.
Na uko vizuri, inaonekana huko uko sawa huko.
Ah, kawaida tu wenzangu.
Okay, sawa, tuyaache tufanye biashara. Karibu.
Sawa, nimekuja nini nyanya hapa?
Nyanya
Na sijui unauza bei gani?
hizi nyanya mbili shilingi 20. Lakini ukinunua nyingi zaidi naweza kuongeza pia.
Sawa, utanipatia za 100.
Za 100. Sawa.
Na kitunguu unauzaje?
Kimoja dala tu.
Sawa, nipe za 50.
50. Sawa, hamna shida.
Na omena?
Omena pia 20 fungu.
Oh, sawa, basi nipe mbili.
Mbili. Sawa.
Zote zitakuwa pesa ngapi?
100 ongeza 40, 140 ongeza shilingi 50 itakuwa 190 hiyo.
190. Naweza lipa na simu?
190. Weza lipa. Hii hapa namba.
Sawa sawa.
Hii hapa. Ya, unaweza angalia hapo.
Oh, sawa sawa.
Hiyo hapo.
Sawa.
Endelea kulipa, mimi acha nikuwekee vyombo hapo.
Sawa. Nimekuja Abdalla, ndo wewe?
Abdalla. Ndio mimi.
Shukran.
Karibu. Nimekuongeza. Hata angalia tu.
Umeongeza wapi? Mbona naona bado tu ni zile zile.
Unajua mimi napenda sana customer wangu. Serious.
Bye.
Karibu.
Bye.
Sasa mjomba, amekuita hapa kuhusu ile jambo la jana. Ile kazi yako ya jana tushaimaliza. Tushaenda kule kwa mganga Kablu, ameshamwelekeza pale na tukaimaliza. Nadhani masharti tumeshafanya. Akuaminia hapo mjomba. Ya, so jambo jingine pia ni kuhusu hapa nyumbani. Kuanzia hii saa hii yani uende ukajipange pale, uende zako nyumbani. Sababu jana nilikuruhusu hapa ukalala kwa sababu jana ulikuja usiku. Kwa sasa nitakuruhusu ukaenda zako nyumbani peke yako. Kwa hiyo leo utaenda zako nyumbani kwa sababu hapa nyumbani kuna shida kidogo.
Shida gani mjomba?
Kuna bibi yangu, sielewa tena mila za siku hizi. Siwezi kukuruhusu kulala nyumba moja. Sasa nuende kule nyumbani na mimi niache hapa bibi yangu. Sielewa tena mjomba.
Haina shida mjomba. Sasa vipi mjomba, nikirudi kule nyumbani alafu warudi tena?
Wala usiwe na shaka. Usiwe na shaka kabisa. Nishamaliza.
Sawa, haina shida mjomba.
Sawa sawa mjomba. Si utangoja hapa. Basi mkaza mjomba wako basi hapa apike hapa. Amemtuma hapo gengeni hapo. Anataka chukue mbili tatu hapo hivyo ajifanye mambo.
Sawa, haina shida mjomba.
Basi sawa.
Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi salama tu. Wewe mgeni maeneo haya ama nini? Maana mimi naishi katika kijiji lakini sijakuona.
Si mgeni vile, huwa nakuja alafu
Oh, na unaishi maeneo gani hapa? Maana sijawahi kuona.
niko tu hapo mbele.
Mbele mbele.
Wapi?
Hapa kwa Michu.
Oh, hapo kwa Michu.
Eh,
Ah.
ya hapo ndo niliolewa. Yeye ndo alinioa.
Ah, sawa. Karibu.
Ah, asante.
Yule jamaa alioa. Alafu mchawi anamiliki piskali. Ah. Hapa naua. Alafu sasa ugomvi ndo unaanza tena. Habichu.
Ah, ndio huyo mwenyewe hadi ashafika.
Oh. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Salama sijui wewe.
Salama.
Ah, karibu.
Asante. Hujambo mume wangu?
Salama jihadi.
Salama. Vipi mume wangu, kwema?
Wema, lakini sio sana hivyo.
Mbona sio sana?
Ah, kuna yule mjomba wangu nasumbuliwa
Unasumbuliwa na nini?
wacho hapa kijijini wako kuna shida. Sasa jana nilimpeleka pahali, sasa namuona kidogo kuna afadhali.
Kwani hiki kijiji kina wachawi?
Ehe, angalia huyu. Yaani wauliza tena. Hii kijiji moto, hii kijiji.
Mbona naona kuko sawa tu mimi.
Kiache hivi hivi hii kijiji. Usikione hivi kidogo hii kijiji. Kijiji moto. Hadi mwanzo niko na mpango mwanzo. Sidhani kama utakaa hapa.
Kwa nini?
Naona hatari tu mimi kukaa hapa. Kwa ya kufanya. Hata kama utalala hapa leo, lakini kesho sidhani kama utalala hapa.
Kwa hiyo unanifukuza.
Sio hivyo, sio kama nakufukuza mtu wangu. Sio hivyo, angalia nielewe tu, sio hivyo.
Unanifukuza, sema ukweli.
Sio kama nakufukuza.
Mimi nataka kuleta mwingine.
Hamna.
Mimi sitaki.
Lete mwingine tena.
Si ndio?
Ah, wapi. Na venye ulivyo ulivyokuwa mrembo. Siwezi leta mwingine mimi.
Sawa, sasa unanishauri vipi?
Cha kufanya hapa, urudi kule kule ulikotoka.
Wapi sasa?
Huko ndo nakuona kuna afadhali.
Alafu ubaki huko ama wewe uogopi?
Haina shida, mimi haiwezi kufanya chochote. Siogopi.
Eh,
Nitakuwa sawa, wala usiwe shaka na mimi. Nitakuwa sawa.
basi sawa, acha mimi nikapike. Niandalie chakula kizuri.
Sawa. Wewe ndo kapike kwa sababu kuna mjomba wako hapa. Anataka kwenda zake nyumbani.
Mbona lali hapa leo?
Na hata lala hapa leo. Leo anaenda lala kule nyumbani, sielewa tena.
Sawa.
Eh, bwana.
Sasa mwanangu, umeweka wapi mzigo wangu?
Hmm? Hapo ndani kwenye meza hapo.
Ah, sawa.
Ah. Koma sava. Koma. Eh! Alafu mganga Kablusi kanichora hao. Hizi nyumba Diamond. Waganga siku hizi ni hatari. Mpaka koma sava wanaipa. Sawa, haina shida.
Habari yako kijana?
Salama salama, vipi mzee wangu?
Salama tu.
Karibu kupikia chai mzee.
Haina shida, endelea kazi zako.
Karibu karibu.
Sawa.
Mke wangu, mke wangu, mamake.
Na mume wangu.
Njoo haraka.
Haya. Kuna nini kwani?
Karibu mwanzo kae hapa. Acha pupa.
Oh,
Kama nimekuita hapa kwa sababu safari yako imeshafika. Sasa sijua utaondoka saa hii ama utaondoka saa ngapi.
Mimi naona nitaenda jioni. Siwezi enda saa hii nawe. Kwani hata Sawa basi. Mimi nitaenda jioni.
Sasa utajitayarisha mapema hapa ili ikifika hiyo jioni uwe uko tayari.
Sawa, hakuna shida. Sasa mimi kuna vitu zangu nataka kupanga panga vizuri, alafu niende.
Nini mke wangu? Kuna nini? Kuna nini mke wangu? Kuna nini? Kuna nini?
Jamaa alioa. Alafu mchawi anamiliki piskali. Ah. Hapa naua. Alafu sasa ugomvi ndo unaanza tena. Ejo.